المقصرة بتقوى الله، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال جل وعز: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المؤمنون، حديثنا اليوم عن خلق عظيم من أخلاق الإسلام، خلق به تدوم المحبة وتثبت الأخوة وتحفظ الحقوق. إنه خلق الوفاء وحفظ جميل. الوفاء عباد الله هو اعتراف بالفضل ورد الإحسان بالإحسان وعدم النسيان المعروف، وهو من صفات المؤمنين. قال جل وعلا: والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. وقال جل وعز: ومن أوفى بعهده من الله. وقال جل وعلا: وإبراهيم الذي وفى. الوفاء عباد الله أعظم ما يكون مع الله تبارك وتعالى، بالثبات على طاعته وتوحيده والشكر النعمة. قال تعالى: وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم. ثم عباد الله، الوفاء مع رسوله صلى الله عليه وسلم باتباع سنته والذب عن دينه ومحبته الصادقة. ومن أعظم صور الوفاء عباد الله الصور مع الوفاء للوالدين، فقد قرن الله برهما بعبادته. قال جل وعلا: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. فأحق الناس بالوفاء والجميل هم من سهروا وربوا وأحسنوا إلينا وحتى بعد وفاتهم. جاء في الحديث الصحيح عند النبي صلى الله عليه وسلم يعني تحث على الدعاء لهم بالوالدين بعد موتهما عباد الله، وأيضا صلة الرحم، وأيضا إكرام من كان صديقا لهما. ومن الوفاء أيضا عباد الله الوفاء للمعلمين وأهل العلم، فكم تعلمنا منهم الخير واهتدينا بنور علمهم. عباد الله، الوفاء لا يقتصر عن العلماء والآباء، بل يشمل كل من أحسن إلينا، خاصة زوجة شريكة الحياة وسيدة البيت. كان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر فضل زوجته خديجة رضي الله عنها حتى بعد وفاتها، ويكرم صديقاتها ويقول: إنها كانت وكانت، وفاء منها وحبا. عباد الله، تقول أمنا عائشة رضي الله عنها: ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت عن خديجة وما رأيتها، ولكن كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر ذكرها، وربما ذبح الشاة ثم يقطعها عباد الله، ويرسل إلى صديقات خديجة رضي الله عنها يقطعها أعضاء ثم يبعثها في صدائق خديجة. فربما قلت لهم كأنه لم يكن في الدنيا امرأة إلا خديجة، فيقول إنها كانت وكانت وكان لي منها ولدا. متفق عليه. عباد الله، إخواني في الله، dini ya Uislamu imeamrisha tabia mzuri, imeamrisha makarimul akhlaq ibadallah. Na katika mambo ambayo inahifadhi undugu na inaweka watu pamoja na inadumisha mapenzi baina ya mtu na rafiki yake, baina ya mtu na wazazi wake, baina ya mtu na mwalimu wake, yani baina mujtamaa ya Kiislamu, bal hata wasiokuwa Waislamu. Kitu inadumisha amani ni wewe kuhifadhi mambo mema umefanyiwa na wenzako. Na Waarabu wanasema idha akramta alkarim, ukimfanyia mema mtu mkarimu, malaktahu, unakuwa ni kama umemon, atakuwa anakutaja kila wakati, anakurudishia khair, anakuombea dua. Mtu mwema akifanyiwa mema anashukuru. Wa idha akramta al-laim tamarrada, na mtu ambaye ni bakhili Mtu tabia yake ni mbaya, akifanyiwa mema anazidi na kiburi yake, anaanza kusema si unaona fulani hawezi kaa bila mimi, si unaona hawa watu wananiogopa, si unaona watu wanafanya hivi ndio wakuwe karibu na mimi. Hii ndio tabia ya mtu hana shukurani. Sisi tumefunzwa na dini yetu tukuwe na shukurani. Na alwafa katika lugha ya Kiarabu ni raddul ihsan bil ihsan, ni kurudisha mema na mema. Na ihsan kubwa unaweza kufanya wewe kama Muislamu ama kama binadamu. Lamma khalaqaka Allah, Allah alipokuumba, wasawak fa'adalak, akakufanya binadamu, wa asbagha alayka ni'amahu dhahiran wa batina, akakupea neema zote. Kitu kubwa na mzuri unaweza kufanya kumrudishia Allah shukrani na kufanya wafaa ni kumwabudu yeye peke yake, kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani inna shirka la dhulmun adhim. Wa man laqiya Allah, yule atakutana na Allah, ya'budu shaykhan, anaabudu sheikh, yatabarak bil ashjar, anadhani miti iko na baraka, anaenda kwa makaburi, anakutana na Mungu wake bila thawabu yoyote, na atakaa motoni milele, ibadallah. Kwa hivyo alwafa ni wewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, thumma kumfuata mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa ittiba' ya mtume sallallahu alayhi wasallam ni kufuata sunna zake alivyotufunza vile iko, bila kumuasi sallallahu alayhi wasallam. Na ukifanya hivi utakutana na yeye katika haudh yake sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ayat mingi zimekuja zinahimiza kutenda mema. Ukifanyiwa mema na wewe fanyia wenzako mema. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika sifa ya waumini, walmufuna biahdihim idha ahadu, yani hata wafani kuweka ahadi. Ukiweka ahadi lazima uitimize, ibadallah. Ukifanyiwa mema basi na wewe tekeleza na wema. Ndugu yako akikupatia deni wakati huo ulikuwa na haja, usianze kumtoroka na kumfanyia madharau, mrudishie deni lake vile alikupatia bila shida, ibadallah. Allah pia amesema waman awfa biahdihi min Allah, na Allah ndiyo zaidi anatufanyia mema, na Allah ndiyo zaidi akona hii sifa jalla wa ala, ibadallah. Kisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na Allah ametaja katika mitume wake Ibrahim alayhi salam aliposema wa Ibrahim alladhi waffa, yani awfa jami' ma umir, alitekeleza yote ambayo aliamrishwa Ibrahim alayhi salam. Ameamrishwa achinje mtoto wake. Juzi tumemaliza hajj, juzi ilikuwa Dhulhijja, katika zile ashru la Dhulhijja. Katika sababu pia ya kuchinja ni kufuata sunna ya Ibrahim alayhi salam, wakati aliamrishwa mtihani kubwa amchinje mtoto wake, na hakukataa ama hakuanza kuleta excuse. Alichukua mtoto wake akamwambia, ya bunai, ewe mtoto wangu, inni ara fil manam anni adhbahuk, mimi naona kwa ndoto na kuchinja. Na mtoto wake ni nabii mwema, akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar, ewe baba yangu fanya ulichoamrishwa. Na Allah anasema falamma aslama watallahu liljabin, waliposalimisha wote wawili amri ya Allah na karibu amkate shingo, Allah akamuita wanadainahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Na ndio maana Ibrahim akakuwa Khalilullah. Al-Khalil ni yule mtu ako karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Aliweka Allah anashuhudia kwamba Ibrahim alayhi salam aufa, alifanya kila kitu Allah alimwamrisha na ahadi zote alimwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah pia anasema wa aufu biahdi ufi biahdikum, timilizeni ile kitu mmeniahidi kwamba mtaniabudu mimi na mimi nitatimiza ile kitu nimewaahidi. Ibadallah. Walwafa ibadallah inakuwa katika njia mingi. Alwafa alakbar tumesema ni kumwabudu Allah, ya pili ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ya tatu ni wafa Wal ihsan lilwalidain, kufanyia wazazi wako wawili mema. Na Allah ameweka ibada yake na kutendea wazazi mema pamoja, akasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Qadha yani amar, Allah ameamrisha usiabudu chochote kile isipokuwa yeye. Kisha wabilwalidaini ihsana, na kufanyia mema wazazi wako wawili wakiwa hai ama wakiwa wamekufa, watendee wema, waombee dua, wafanyie ihsan, kwani hao ndio bora kuwafanyia mema baada ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kisha mtume wake. Tendea wazazi wako mema. Wengi wetu wazazi wetu wamefariki, ni mara ngapi unawaombea dua? Ama mujarrad umezika mzazi wako, hiyo imeisha hivyo, unamsahau abadan. Mpaka kuna mtu hajawahi ombea hata mzazi wake dua, hata amkumbuki kwa wema. Huu ni mzazi wako, aliamka usiku, mama yako alichoka akakubeba miezi 9 akakulea. Baba yako akaamka akatafuta ili upate maisha mzuri. Basi ni haki ya wewe kuwatendea mema. Kama wazazi wako wamefariki, watendee wema marafiki za baba yako na mama yako. Baba yako alikuwa na marafiki, mama yako alikuwa na marafiki, walikuwa wanakuja nyumbani, walikuwa wanafanya wazazi wako wapate raha, wasikie na wako na watu wanasupport wazazi wako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, inna abarra albir, ile wema mzuri, an yati ar-rajul wudda abihi, ni mtu kutendea mema marafiki wa wazazi wake, ima awe baba ama mama. Ibadallah. Kwa hivyo baba yako wale marafiki zake usiwasahau, watendee wema. Ile khairu ulikuwa unafanyia mzazi wako akiwa hai, mtendee rafiki ya baba yako. Ile pesa ulikuwa unampatia mzazi wako, pelekea rafiki yako, rafiki ya baba yako, kwani hawa ni watu walikuwa karibu pamoja. Ibadallah, ikhwani fillah, katika mambo mengine ni al-ihsan ila al-ulama wa ulama wa khasa na khasatan wale ambao wamekufunza directly. Ule mwalimu wako alikufunza qala Allah qala ar-rasul, huyu ndio unafaa umfanyie mema zaidi, umwombee dua, umsikize, ukimbie katika haja yake, akiwa na shida umsaidie. Na mimi najua wanafunzi ambao walipata mwalimu wao kwa shida, wanamchangia pesa, wanampatia, wanamsaidia. Na kuna mshairi alisema, qum lilmuallim wa fihi tabjila, simamia mwalimu wako na heshima. Kada almuallim an yakuna rasula, isipokuwa tu hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu alim ndiye angekuwa hiyo position. Na mtume anasema alulama warathatul anbiya, na Allah amewataja wama yaqiluha illa alalimun. Na Allah anasema kul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Na pia anasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Hawa maulama baada Allah ndio sababu umma iko kwa khair. Hawa ndio wanaongoza watu, na mtu yoyote anataka kuangusha mujtama ama society anapiga vitu tatu. Ya kwanza usra, family. Anaonyesha mama sio kitu muhimu, anaonyesha mwanamke akuwe aone haya yeye kuwa mama, yeye mwanamke aende ofisini, aende sijui afanye kazi gani, hataki kukuwa mama. Baba hataki kuoa, mtu mwanaume hataki kuoa, hakuna mtu anataka family because wame create picture kwamba family inakufunga. Ya pili ni isqati alqudwa. Kama iko family, wanakuonyesha baba sio kitu muhimu, anadharauliwa nyumbani, anatukanwa. Wanaonyesha mwanamke ndio bora kuliko baba, ama vice versa pia. Na sana sana wakitaka kuangusha family, wanamchukua baba, wanamuonyesha ni mtu duni, hana faida, anatukanwa kila mahali. Na ingine ni maulama, wanatukana maulama. Hao watu wanatuambia nini? Wanasema nini? Wanaanza kuongea vibaya kuhusu maulama ili wasisikizwe.
Watu waovu wanaingia kwa society kwa hii njia tatu. Mjichunge sana na watu kama hawa ibadallah. Wadhabu anhum, chunga heshima ya maulama, kwani kuna mtu anaweza kuomba dua na Mwenyezi Mungu aikubali ibadallah. Mtume alisema kwa hadithi, mtu anaweza kusema rubba ash'ath aghbar, mtu ambaye duni, maisha yake sio ya kuheshimiwa, ni maskini. Lau aqsama ala Allah la abarra, akisema wallahi Mwenyezi Mungu atafanya hivi, Allah anafanya hiyo kitu ibadallah. Kwa hivyo ikhwani fillah, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutende wema na turudishe mema na mema, na tusikue watu ambao ni liam, watu ambao ni mabakhili, wakifanyiwa mema hawarudishi na mema ibadallah. Kwa hivyo ikhwani fillah, hizi ni vitu ambazo zitatusaidia sisi kuishi kwa wema hapa duniani na siku ya akhira. Na mu'min daiman hafanyi kitu ili alipwe duniani. Daiman chukua ile kitu iko mbele ya Mwenyezi Mungu, ile kitu yote unafanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yule atafanya mema hata kama ni kidogo, Allah ataipata mbele ya Mwenyezi Mungu. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na shari kidogo ulifanya duniani bado utaipata mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Allah Jalla wa Ala atujalie ni wenye ambao tutafanya mema na tutarudisha mema na mema. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, wa inna a'dhamu alwafa, ambao watu wengi wanasahau, ni mwanamme kukuwa mzuri na kujua fadhila ya mke wake, na pia mwanamke kumheshimu na kumpenda mme wake hata baada ya kifo ya mmoja wao. Na imetajwa Aisha anasema radhiallahu anha, sijawahi kufeel wivu kama vile nilikuwa namuonea Khadija wivu radhiallahu anha. Na hii ni kawaida ya mwanamke. Anasema mimi sijawahi kumwona Khadija radhiallahu anha, lakini Mtume alikuwa anamtaja kwa wingi mpaka nilikuwa nashangaa, ya Rasulullah, anta tukthir dhikraha, unamtaja sana Khadija. Naye Rasul anasema kanat wa kanat, anataja uzuri wa Aisha wa Khadija. Wakana na nimi, akamweleza baina yangu na Khadija kulikuwa na watoto, watoto wote isipokuwa Ibrahim walitoka kwa Khadija radhiallahu anha. Na pia katika wema, mke wako ako na marafiki, sio lazima ukuwe unakaa na wao, hii ni makosa, ama unawajua sura zao, lakini utajua sauti yao, utajua majina zao. Mke wako akifariki, ukimwona rafiki ya mke wako mfanyie mema. Na hii imetendeka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kan kathiran, alikuja mwanamke mzee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jaat alajuza, ajuz yani kwa Kiarabu ajuz ni mwanamke mzee, wa sheikh ni mwanaume mzee. So ajuz amekuja, wakanat jina yake, kuna jina alikuwa anaitwa Juthama. Mtume akamwambia bal anti hasna, Hassana ama Hasna, kitu kama hiyo, akamtaja kwa jina mzuri. Baadaye Aisha akamuuliza, ya Rasulullah, yani kwa nini umemtaja huyu mwanamke kwa uzuri? Akasema hadhihi kanat ta'tina zamanu Khadija, alikuwa anatukujia sana wakati Khadija alikuwa hai. Wa inna husnul ahdi min al-iman. Na pia kulikuwa na dada ya Khadija. Rasul anasema nilimjua kwa sababu vile anabisha mlango ni vile dada yake Khadija alikuwa anabisha mlango. Anasema akisikia hiyo mlango imebishwa, anasema Allahumma Hala bint Khuwailid, yani Ndio huyu Hala bint Khuwailid, yani dada ya Khadija radhiallahu anha. Kwa hivyo kuwatendea mema marafiki za mke wako wakiwa na shida, na bal ukiwa na uwezo baada ya mke wako kufariki ukamuoa rafiki ya mke wako, hii sio khiana, hii sio kumruka mke wako kama vile society wameweka, bali hii ndio wema zaidi ukiweza. Na ni wangapi mke wake anafariki alafu anaoa dada ya mke wake ili angalie watoto. Hii pia ni katika wema ibadallah, na society sikuwekee kwamba hii ni uovu, hii sio mzuri, hii inaleta la, hii ni kutendea katika kutendea mema kwa mwenye uwezo. Na uwezo sio kuoa peke yake, ni kuwasaidia mali, kuwasomeshea watoto wao, kuwapatia sadaqat na zaka ibadallah. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya wafa mpaka na makufar wa Quraish mushrikun. Kulikuwa na mtu anaitwa Abul Bukhturi. Wakati Makuraish walifanya kuboycott Banu Hashim kwa miaka 3 mfululizo, Rasul sallallahu alayhi wasallam, Banu Hashim wanakula majani, njaa inawakula. Kuna watu watano walisimama wakasema, wallahi tutavunja hii dhulma. Mmoja wao ni huyo Abul Bukhturi, alisimama mbele ya Makuraish kwa Kaaba na akasema, wallahi nitavunja hii ahadi ya dhulma. Mtume alihifadhi hii yauma Badr, siku ya vita ya Badr, alisema yoyote yule atamuona Abul Bukhturi asimuue, na akasema huyu mtu alinitendea mema. Alipoletwa, kuna sahaba alikuja akakutana na yeye, na huyu mtu alikuwa na rafiki yake. Huyu sahaba akamwambia, mimi nimeamrishwa na Rasul nisikuue wewe, lakini rafiki yako hakuna vile anapita hapa. Huyu Abul Bukhturi akasema, kama unaniua, kama unamuua rafiki yangu lazima uniue mimi. Wakapigana, huyu sahaba akamuua huyu Abul Bukhturi. Akakimbia kwa Rasul, ya Rasulullah, wallahi sikuwa nataka kumuua Abul Bukhturi ila alinikujia na uso wa kutaka kuniua. Sema la alaik, hauna dhambi, inma aradna alwafa. Yani Mtume alimwambia sisi tulikuwa tunamtendea mema vile alitutendea mema. Ibadallah, siku mateka wa Badr walishikwa, wale captives, mmoja wao alikuwa ni mme wa binti ya Rasul Zainab radhiallahu anha, kabla Islamu, kabla hajasilimu. Mke wake Zainab akatuma necklace ambayo alipewa na mama yake Khadija, akasema hii ipelekwe ili mme wangu aache huru. Ilipopelekwa, Rasul akaiona akaikumbuka sallallahu alaihi wasallam, asema hii ni ya Khadija. Na mkiona, Mtume hakuamrisha akasema muacheni huru, la, mkiona muacheni huyu mtu huru aende. Na masahaba wakafata hiyo kitu Mtume amewaeleza, wakamwachilia mme wa, na baadaye alikuja akasilimu. Na kisa ni mrefu, kisa mzuri baina ya kupenda mtu na mke wake. Soma kisa ya Zainab radhiallahu anha na mme wake, ibadallah. Na visa ni vingi ambazo hatuwezi kumaliza, kwa sababu Mtume alionyesha paka mtu ambaye sio Muislamu akikufanyia mema unamfanyia mema, ibadallah. Hatuwezi kumaliza, lakini muhimu ni wewe ukuwe na bidii ya kufanya mema na kusaidia watu, na mwenye anakusaidia msaidie na wema, na usisahau. Na Waswahili wanasema wema hauozi, haipotei. Na Mtume alisema sanai'ul ma'ruf, yule anatenda mema, taqi masari asu, inakuzuia na maovu. Na hii iko na kisa mrefu sana, hatuwezi kutaja, kwa ufupi tu. Imam Ibn Rajab katika kitabu ya Dhail Tabaqat al-Hanabila alitaja kisa ya mtu ambaye alikuwa Makka, ako na njaa, haj, hana chakula, hana pesa, akapata mkufu ya dhahabu. Baadaye akapata mwenyewe, akamrudishia yule mwenyewe, akamwambia Shika hii pesa. Alikataa na akaapa, wallahi sichukui zawadi kwa mtu yoyote na sitaki jazaa kwa mtu yoyote isipokuwa Allah. Baadaye waliacha kila mtu akaenda zake. Huyu alim anasema nilipanda bahari ikakapsize, kila mtu akakufa, mi peke yangu ndio nilibaki. Walipofika, alipotupwa na bahari mahali iko msikiti, alikaa pale akakaa miaka mingi anafunza watu, hajui mahali ya kwenda. Mwishowe watu wakampenda, wakamwambia, ya Sheikh, tuko na msichana yatima na wewe ni bachelor, umekaa miaka mingi, kwa nini usimuoe msichana ukae na sisi? Sheikh alikubali, lakini anasema wakati naenda kwa mke wangu namuangalia amevalishwa ile necklace ambayo nilirokota Makka, hiyo hiyo. Akamwambia, huyu msichana ni nani? Akauliza kwa nini, akataja hiyo kisa. Watu wakasema Allahu Akbar, sema huyu msichana baba yake ni yule jamaa ulikataa kuchukua pesa kwake, na alikuwa anaomba dua kila wakati, wallahi sijawahi kuona Muislamu kama yule alinirudishia ile dhahabu yangu. Allahumma jma'ni baini wa baina, Allah nikutanishe mimi na yeye, hatta uzawijahu ibnati, mpaka nimuozeshe binti yangu. Huyu mzee alikufa, dua yake ikakubaliwa. Na huyu Sheikh anasema nilikaa na huyu mwanamke tukapata watoto wawili, akafariki, tukarithi hiyo dhahabu mimi na watoto wangu. Watoto wangu wakafariki, nikarithi ile dhahabu. Fabi'tuha bi 100,000 dinar. Alikataa pesa kidogo, baada ya muda akaiuza na pesa mingi wakati huo. Ibadallah. Kwa hivyo ikhwani fillah, kurudisha mema ni kitu ambayo inafaa kukuwa na Muislamu, na tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wasallu wasallimu ala nabiyikum al-mukhtar haythu amarakum Allahu al-jabbar inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين، وفرج هم عن المهمومين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم عليك باليهود الغاصبين المعتدين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم احصوهم عددا، اللهم احصوهم عددا، واقتلهم بددا، ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين.